2025. Katika magari 8 tutakayokuwa nayo, gari moja litakuwa la watu VIP. Kuna watu ni wanasimba halafu hawataki fujo, hawataki kelele kelele, hawataki mbwembwe nyingi. Kwenye gari lao wenyewe watakaa wametulia, wanakula mziki laini, hakuna Mungu kama wewe Bwana, mpaka tunaingia Mafinga mjini. Lakini magari mengine yatakayosalia yatakuwa ni magari ya kelele mwanzo mwisho. Kwa hiyo usije kushtaki wale kule wanapiga sana kelele au wale kule wanakunywa tangu tumeanza safari mpaka tumefika hapa. Hilo halitokuwa jukumu langu. Kama unataka kuishi kwa amani, lipo gari maalum ambao tutakuwa tumelitenga kwa ajili ya wale wanasimba wazima wazima wale ambao hawataki kelele. Tutawekea gari lao hilo, wakina Asha Dimani wakae humo bila kusumbuana na vijana. Twende kwa pamoja salama, turudi kwa pamoja, tuelekee na mambo mengine. Tukifika Mafinga tutakuwa na mkesha wa Simba Day. Tutakesha usiku kucha, asubuhi tutaamkia viwanjani kuendelea na tamasha letu la Simba Day. Wale wote ambao watahitaji kwenda Mafinga na sisi, msisahau makoti. Kuna baridi vibaya mno. Alafu kuna gari moja maalum katika yale saba yale nimesahau. Kuna gari moja maalum. Hiyo nisiseme. Wahuni mtaanza ku nani? Mtaanza kurukaruka. Tutakuwa na mkesha wa Simba Day. Tutawatangazia tunafanyia eneo gani, watu wa Mafinga wanafanya hayo maandalizi. Lakini baada hapo asubuhi yake tutakuwa na msafara wa kwenda kufanya harambee katika hospitali ya wilaya ya Mafinga kwa ajili ya kuchangisha fedha ya kujenga sehemu ya watu kupumzika wakati wanasubiri kuchukua miili ya ndugu zao katika hospitali hiyo. Si mmenielewa hapo? Nimeeleza vizuri eh? Ukienda Muhimbili kwa mfano, kama unasubiri kuchukua mwili wa ndugu yako, pembeni hapa kuna kasehemu unakaa unasubiri ratiba yako. Sasa na pale Mafinga tunakwenda kujenga kitu kama hicho. Kwa hiyo tutafanya harambee pale kuchangisha hiyo fedha ili tujenge hicho kidude hapo Simba Sports Club, tuache alama kwa watu wa Mafinga na tuache alama kwa Watanzania kwa ujumla. Lakini vile vile tutakwenda kufanya usafi katika hospitali hiyo na kuwatembelea wagonjwa na kuwapa zawadi mbalimbali ambazo tutakuwa tumeziandaa Simba makao makuu, na wanasimba kutoka sehemu tofauti tofauti tutashiriki kwa pamoja hapo. Baada hapo tutakuwa na maandamano ya kuzunguka Mafinga nzima ile kwa ajili ya kutamba, kuringa na kuonesha watu kwamba Simba iko hapa Mafinga. Baada hapo tutakwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba ambapo tutakuwa na matukio, tutakuwa na hotuba na tutakuwa na burudani mbalimbali. Kuelekea siku zinakoelekea huko, tutakuwa tukitaja wasanii ambao tutaambatana nao kuelekea Mafinga, na tutakuwa na wasanii ambao watakwenda kuburudisha siku hiyo hapo Mafinga. Lakini vile vile tunaangalia uwezekano mkubwa kwa sababu tunakwenda Iringa. Wanasimba wote ambao tutakwenda Iringa tunaangalia uwezekano mkubwa na tumeshaanza kuratibu swala hilo kabla ya kufika Mafinga, tupite Iringa mjini twende tukafanye dua maalum kwenye kaburi la mmoja wa viongozi wetu ambao wamewahi kuhudumu Simba Sports Club kwa miaka na mikaka na kwa mafanikio makubwa. Hapa namzungumzia Zakaria Hans Poppe. Tutapita pale, tutafanya dua maalum. Wenzetu wa Iringa tayari tumeshawaagiza, wameanza hayo maandalizi, tukafanye hiyo dua kumtakia kheri huko aliko, na baada hapo safari ya kuelekea Mafinga itaanza. Baada ya shughuli yetu tarehe 31 tutarejea Dar es Salaam. Tarehe 1 itakuwa ni siku ya mapumziko, watu kuondoa uchovu uchovu kidogo, maana shughuli itakuwa ni ndefu na shughuli ni mbivu kweli kweli kule Mafinga.